Naam, katika kuangalia zile habari za michezo ambazo zimejiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo ni kwamba tunaambiwa hizi hapa dakika 270 za moto kwa Simba kabla ya kuingia mikononi mwa Yanga. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, ni kwamba mchezo wa kwanza uliochezwa Januari 4 mwaka huu 2020 uwanja wa Taifa, Simba ililazimisha sare ya kufungana mabao 2-2 na kuwafanya wagawane pointi 1-1. Zitakutana tena Machi 8 mwaka huu uwanja wa Taifa, mchezo unaosubiriwa kwa shauku kubwa, huku Simba iliyo chini ya Sven Vandenbroeck ikiwa imebakiza mechi tatu sawa na dakika 270. Februari 22 itakuwa uwanja wa Taifa kwenye mchezo dhidi ya Biashara United, nadhani ndo leo, lakini pia utachezwa ikiwa ni kumbukumbu ya kushinda mabao 2-0 mchezo wa kwanza. Machi 1 Simba itamenyana na KMC uwanja wa Taifa, mchezo wa kwanza Simba ilishinda mabao 2-0. Lakini pia cha mwisho ama kigongo cha mwisho itakuwa mbele ya Azam FC Machi 4 uwanja wa Taifa. Simba ilishinda bao 1-0 kwenye mchezo wa kwanza. Lakini baada ya kukamilisha dakika 270 Simba itaibukia mikononi mwa Yanga, mchezo utakaochezwa uwanja wa Taifa Machi 8. Na hapo ndipo watu watakapoamini kwamba ule utani wa jadi unaenda kumalizwa vipi. Kumbuka mchezo wa kwanza kama habari inavyosema kwamba ililazimisha sare ya mabao 2-2. Lakini nikiangalia habari nyingine kwa upande wa habari za michezo za kimataifa, tunaambiwa siku muhimu kwa Messi hii hapa. Siku gani hiyo? Hebu tuiangalie ni siku gani muhimu sana kwa Lionel Messi. Ni kwamba tunaambiwa Lionel Messi, mshambuliaji wa FC Barcelona, amesema kuwa siku ya Alhamis kwake hupenda kukaa na familia ili kuyajenga masuala mengi yanayowahusu. Messi kwenye La Liga ametupia jumla ya mabao 14, timu yake ipo nafasi ya pili ikiwa imejikusanyia pointi 52 baada ya kucheza michezo 24. Anasema kuna mambo mengi ya kufanya nikiwa na familia yangu, ila kutokana na ratiba kuwa ngumu huwa ninapenda siku ya Alhamisi kuzungumza na familia yangu na kufanya mambo kwa pamoja. Ni muhimu sana kwenye ratiba yangu, ndivyo alivyosema Lionel Messi ambaye ni tishio katika moja ya wachezaji pale FC Barcelona. Bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel hii, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Hii ni Talent Sport na niseme bye bye.